Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yo, mimi Mbunda BM, karibu sana kwenye ripoti za burudani za Mwananchi Digital. Siku za nyuma tulipewa taarifa kutokea kwenye uongozi wa Twitter chini ya CEO wake ambaye ni Mr. Elon Musk, baada ya kusema kwamba sasa hivi blue tick zitakuwa zinalipiwa na wale watakaoshindwa kufanya hivyo basi wataondolewa blue tick. Sasa usiku wa kuamkia leo jambo hilo limeweza kutokea, ambapo si kwa watu wa kawaida tu, lakini pia hata kwa mastaa kadhaa duniani wameweza kukutana na hiyo adha ya kuondolewa blue tick kwenye akaunti zao za mtandao wa Twitter. Baadhi ya mastaa hao ambao wameondolewa hiyo blue tick kwa maana ya verification kwamba wanatambulika na Twitter ni Cristiano Ronaldo, Diamond Platnumz, Beyonce, Burna Boy, Rema, Nicki Minaj, Travis Scott na wengine wengi. Na hatua hii imefuata baada ya CEO wa kampuni hiyo ya Twitter Elon Musk kutangaza kuanza kutoa rasmi, yani kulipia ili uweze kupata blue tick verification, ikidai kuwa kuna watu walizipata kwa njia zisizo halali ikiwemo kutoa rushwa. Sasa masaa kadhaa nyuma kwenye ukurasa wa rapper kutokea nchini Marekani anaitwa Snoop Dogg, ambaye yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo una wafuasi zaidi ya milioni 80.2, amekuwa ni mtu ambaye ana kawaida ya kupost post vichekesho na vitu vingine kama hivyo. Sasa Snoop aliweza kuchapisha video ambayo inamuonesha mchungaji kutokea nchini Tanzania akimwombea mtu kwenye ukurasa wake wa Instagram, na video ambayo imezua gumzo na kuwafanya Waswahili na Watanzania wengi kuja kucomment, wengine wakisema kwamba huenda Snoop amevutiwa na Kiswahili, wengine wanasema Snoop amevutiwa na kile ambacho kimeendelea baina ya watu wawili wakati wa tukio na vitu vingine kama hivyo. Lakini kizuri zaidi ni kwamba Snoop amekuwa ni mtu ambaye akipost matukio mengi ya vituko na vichekesho kutokea maeneo mbalimbali na maeneo tofauti tofauti bila kujali. Sasa Snoop ameamua kutuchapishia video ambayo hiyo hapo. Ripoti za burudani kwa siku ya leo zimefikia hapa. Mimi naitwa Mbunda BM, asante kwa kutazama kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, Mwananchi Digital.